Of our lives.
Na mali ya thamani ya mamilioni ya pesa iliharibiwa baada ya moto kuteketeza makumi ya biashara na nyumba katika kituo cha biashara cha Hell's Gate mjini Naivasha. Aidha, zaidi ya watoto 40 katika kituo cha watoto kilichoko karibu walinusurika baada ya wananchi kufanikiwa kuwaokoa. Miongoni mwa walioathiriwa ni waliokuwa wafanyakazi wa shamba la maua la Karuturi ambao wamekodisha nyumba katika kituo hicho au kufungua biashara ndogo ndogo. Kulingana na walioshuhudia, moto huo ulianza katika nyumba moja kabla ya kusambaa kwa kasi mno hadi kwenye majengo yaliyopakana. Upepo mkali na ukosefu wa maji ulikwamisha juhudi za kuzuia moto huo kuenea.
Hakuna kitu nimeokoa. Juu moto ilitoka kwa jirani, nikaambiwa ati moto moto. Sasa wakati nilitoka kurudi, hakuna kitu niliokoa, watu nikashikwa huko nje, hakuna kitu niliokoa.
Hawa watu wetu ambao wameathirika, vitu zao zimechomeka, manguo na wala nini, naomba kwamba madam tuwe na mpangilio ya kuona kwamba vile tunaweza rejesha hawa watu katika maisha yao ya kufanya biashara tena, angalau wakuwe na tumaini kuishi, kwa sababu ninahofia kwamba maisha haya kwamba walipoteza kazi na tena wapoteze vitu za dhamana kama hivi, tuna uwezekano kwamba tunapoteza watu watakufa kwa ajili ya stress ya hii mambo.
Chakula tutawapea, malazi tutawapea. Nitaongea na all stakeholders. Hapa tuna watu wengi ambao hufanya kazi pamoja, pia tutawaita kama our MP, kama wa woman rep, kama Red Cross people, mtawaona hapa shortly. I'm sure naenda kuongea na wao saa hizi, na watu wengine ambao hutusaidia wakati kama jambo ikifanyika.
Ni kwa sababu watoto wote wa Children Home wako hai, hata wadogo, na vitu zetu zimeokolewa. Siko pale.
Na muungano wa jamii ndogo ndogo ambazo zimetelekezwa.